Fire fall on me. As in the day of Pentecost, fire fall on me. As in the day of Pentecost, fire fall on me. Oh, power, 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 power fall on me. Power, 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 power fall on me. As in the day of Pentecost, power fall on me. As in the day of Pentecost, power fall on me. Oh, moto, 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 moto nishukie. Moto, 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 moto nishukie. Kama siku ya Pentecost, moto nishukie. Kama siku ya Pentecost, moto nishukie.
Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ni asante Bwana kwa sababu ya rehema zako na neema ambazo umetukirimia. Mungu wetu, tunasema ya kwamba unastahili, na ni wewe Bwana umetupa hii nafasi tuweze kuwa na ushirika. Pokea sifa na utukufu Bwana, tunahimidi jina lako, nikiomba ya kwamba uweze kusaidia mioyo yetu. Neno lako Bwana liweze kuleta msaada katika nafsi ya kila mmoja wetu. Msaada wetu Bwana unatokana nawe. Tunataka kusalimisha mambo yote mikononi mwako, nikiomba msaidie kila mmoja na ujitwalie sifa na utukufu Bwana katika maisha yetu. Ni asante Baba, tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wakati tumesimama namna hii, ningetaka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Walawi mlango wa 14, nikisalimu kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, na tuweze kufungua hapa Walawi 24, 14, sio 24. Walawi ni 14, tusome mistari ya kwanza 7 kisha tuweze kuendelea. Biblia inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, hii ndiyo sheria ya mwenye ukoma katika siku ya kutakaswa kwake. Ataletwa kwa kuhani, na huyo kuhani atatoka aende nje ya marago, na kuhani ataangalia na tazama, ikiwa pigo la ukoma limepoa kwake huyo mwenye ukoma, ndipo huyo kuhani ataagiza kwamba watwae kwa ajili yake aliyetakaswa ndege wawili walio hai ambao ni safi, na mti wa mwerezi na sufu nyekundu na hisopo. Kisha kuhani ataagiza ndege mmoja achinjwe katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Kisha huyo ndege aliye hai atamshika na huo mti wa mwerezi na hiyo sufu nyekundu na hisopo, naye atavichovya hivyo pamoja na yule ndege aliye hai katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa juu ya maji ya mtoni. Kisha atamnyunyizia huyo atakayetakaswa na ukoma mara 7, naye atasema kwamba yu safi. Kisha atamwacha yule ndege aliye hai aende zake nyikani. Bwana aongeze baraka kwa usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Nataka kuongea juu ya ndege aliyeachiliwa. Tumeona hapo kuna ndege wawili, mmoja anauawa na mmoja anaachiliwa. Ndege aliyeachiliwa, ningetaka tuongee jambo hilo kwa muda ambao si mrefu sana.
Tunaona jambo hili linafanyika wakati wa kutakaswa mtu aliye na ukoma. Mtu mwenye ukoma hivi ndivyo alikuwa anatakiwa kufanya. Analeta hao ndege wawili kwa sababu ya kutakaswa kutokana na ukoma wake. Na ukoma ulikuwa ni ugonjwa hatari sana, kwa sababu mtu akiwa na ukoma alikuwa anatengwa na wale wengine, anakaa kando kabisa na wale wengine, kwa sababu ule ukoma pia angeweza kuambukiza watu wengine. Na ukoma ni hatari sana. Ukimshika mtu, mara nyingi mtu hahisi uchungu, lakini unanyemelea polepole, unaanza kuharibu mwili polepole mpaka unaona viungo vya mwili vingine vimeanza kukatika na kumwagika. Huo ni ukoma. Na kwa hivyo wakati mkoma anapatwa na ule ugonjwa, alikuwa anatengwa na watu wengine. Na ukoma katika Agano Jipya unasimamia dhambi. Dhambi unajua, isipopata suluhu, isipopata tiba, inamaanisha kwamba unatenganishwa milele na Mungu, kwa sababu unajua dhambi inaongoza katika mauti. Na nabii anasema mauti ni kutenganishwa milele na Mungu. Unatenganishwa milele na Mungu kwa sababu ya dhambi. Lazima ipate tiba, lazima ipate suluhisho ili isiweze kuadhiri mwenye dhambi, aweze kutenganishwa milele na Mungu. Huwa pia tunasema ya kwamba kuna dhambi inaongoza katika mauti. Na mauti tunajua ni kutenganishwa milele na Mwenyezi Mungu. Na ukoma ulikuwa unasimamia dhambi. Na nabii anasema ukoma unaletwa ama unatokana na kula chakula kibaya, chakula ambacho hakifai. Na hiyo ni sawa na mtu akiwa katika madhehebu, wakati unalishwa mambo ambayo si neno la Mungu, jambo hilo linaleta ukoma wa kiroho. Na hiyo ndio sababu tukitoka katika madhehebu, Mungu anaondoa hiyo dhambi ili aweze kukulisha mkate wa uzima, uweze kurejesha afya ambayo hukuwa nayo kwa sababu ya kula kitu ambacho hakifai. Anasema hivyo. Na unajua kama vile ambavyo ukoma unaanza kumla mtu polepole mpaka unaona mtu mwenye ukoma viungo vimeanza kukatika, vidole vinakatika, sehemu za mwili zinakatika. Dhambi inafanya hivyo. Mtu anaona yuko sawa lakini hayuko sawa, dhambi imeshaingia ndani yake. Na ndiyo maana maandiko yanasema ya kwamba kuna njia ambayo inaonekana kama ni sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Maandiko yanasema hivyo. Ni mtu akiwa na dhambi na anafikiria kwamba yuko sawa. Ndugu Branham alihubiri ujumbe siku moja ambao unaitwa kuaibika siku ya hukumu, disappointment at judgment, ya watu ambao wamesema siku zote ni Wakristo, lakini siku ile wapate ya kwamba Mungu hana uhusiano nao na anawaita wenye dhambi. Ni kama wale watu ambao wanaonesha karama za kiroho na hawa watu hawajazaliwa mara nyingine. Wanaonesha karama za kiroho na ni kweli ni Roho Mtakatifu anafanya kazi, lakini hawajazaliwa mara nyingine. Mathayo 7 ukisoma kutoka mstari wa 15 mpaka 21 inaongea habari zao. Na vile siku ya mwisho watajaribu kuleta malalamiko ya kwamba walifanya makuu kwa jina Yesu Kristo. Naye Yesu atasema mlikuwa mnafanya uovu, siwajui. Ataingia katika ziwa la moto. Na si kwamba hawakufanya miujiza kwa jina la Yesu Kristo, walifanya, lakini walikuwa nje ya neno. Ni karama peke yake walikuwa nazo, wala hawakuwa waaminio wa neno la Mungu. Nadhani tunaona jambo hilo. Sasa tukija kutakaswa kwa huyu mtu aliye na ukoma, na tumesema ya kwamba ukoma unasimamia dhambi. Mtu huyu katika Agano la Kale alitakiwa kuleta hawa njiwa wawili, na njiwa mmoja anauawa, na kisha panakuwa na maji pale, na mti wa mwerezi na scarlet hii ambayo tumesema ni sufu, na hisopo. Hisopo ni majani kama yale walitumia kupaka damu katika milango kule Misri, yanachanganywa. Huyu njiwa wa kwanza akiuawa, damu yake inachanganywa na hivyo vitu vitatu pale. Na kama tungekuwa na wakati tungeeleza vitu hivyo, wakati ndio hatuna. Tukipitia njia hiyo itachukua muda mrefu. Na huyu ndege wa pili, kwa sababu ya kumtakasa mwenye ukoma, anatumbukizwa katika maji yaliyo na damu ya yule njiwa wa kwanza aliyeuawa, na kisha huyu wa pili anaachiliwa, anaenda kule nyikani. Sasa kutoka hapo Mwenye ukoma anakuwa ametakaswa. Hivyo ndivyo alikuwa anafanya kuponya mwenye ukoma. Njiwa moja anaachiliwa, mwingine anauawa. Na huyu ambaye anaachiliwa, nabii anatuambia wakati anapaa kule angani akienda zake, alikuwa na damu ya yule mwingine, na hata hiyo damu ilikuwa inatiririka akielekea porini, ana damu ya yule wa kwanza. Na mnajua huo ni mfano wa Yesu Kristo na kanisa lake. Yesu alikufa na damu ya Yesu Kristo ndio inakuja na inatutakasa. Ni mfano, kwa sababu Agano la Kale ni kivuli cha ukombozi, lakini ukombozi unapatikana katika Agano Jipya. Kwa hivyo nadhani tunaona jambo hilo ya kwamba mwenye ukoma anatakaswa kwa hawa njiwa wawili. Njiwa mmoja anauawa, damu yake inakuja juu ya huyu mwingine, lakini huyu anaachiliwa, anaenda huru. Yesu alikufa ili tuweze kuwa na uzima wa milele. Yesu alikufa akamwaga damu yake ili sisi ambao tulikuwa mateka wa dhambi tuweze kuachiliwa na tuweze kuwa watu huru kupitia damu ya Yesu Kristo. Na hakuna njia nyingine mwanadamu anaweza kuwa huru nje ya Yesu Kristo. Anaweza kuwa ni mtu mashuhuri, anaweza kuwa na mamlaka, lakini nje ya damu ya Yesu Kristo yeye ni mtumwa. Yeye ni mtumwa, awe tajiri, awe askofu, awe nani, nje ya damu ya Yesu Kristo yeye ni mtumwa. Angalia sasa katika Agano Jipya, Yesu Kristo ndiye yule njiwa wa kwanza, na yeye ndiye alikuwa anahitaji auawe ili tuweze kupata uzima wa milele, tuweze kupata msamaha wa dhambi. Na Yesu Kristo maisha yake yaliishia katika kufa na kufufuka. Kama hangekufa, ingawa alikuwa amefanya miujiza, hangekuwa ametimiza kusudi lake, kwa sababu alikuja hapa ili aweze kufa, aweze kuleta ukombozi. Ndio maana wakati wale mamajusi walipokuja, wale watatu walikuwa na vipawa, mmoja dhahabu, mwingine manemane na mwingine alikuwa na uvumba. Kwa sababu haya mambo yote yalikuwa yanaonesha ama yanaelezea maisha ya Yesu Kristo. Yule ambaye alikuwa na dhahabu anasema huyu ni Mungu, amekuja katika dunia kwa njia ya mwili. Na yule ambaye alikuwa na manemane, manemane inamaanisha kwamba ni utumishi, ni utumishi, na uvumba inamaanisha ni mauti. Na kwa hivyo ukiweka haya mambo pamoja inamaanisha ni Mungu amekuja hapa duniani ili atumikie mwanadamu kwa njia ya kifo chake. Kwa sababu ni kifo cha Yesu Kristo kinatuletea ukombozi. Kinatuletea ukombozi, kinatuletea msamaha wa dhambi. Na ndiyo sababu wakati Yesu alienda Calvary akasema ya kwamba yote yamekwisha. Ni nini ilikwisha? Amelipa gharama yote kwa sababu ya dhambi zetu. Na hakuna kitu mwanadamu anaweza kuchangia katika wokovu wake. Kazi yako ni kuamini kile Mungu amefanya. Na hilo ndilo Martin Luther aligundua wakati alikuwa kardinali katika kanisa Katoliki. Anaambiwa ajitese. Kuna wakati angejitesa mpaka anazirai yeye mwenyewe akijitesa, akijaribu kutafuta kibali cha Mwenyezi Mungu. Na mzee mmoja Mkristo akamwambia anza kusoma kitabu cha Warumi. Na wakati alikuwa anasoma kitabu hicho cha Warumi, macho yake yakafunguka, kwa sababu kitabu cha Warumi karibu chote kinaongea juu ya kuhesabiwa haki kwa kuamini. Na macho yake yakafunguka na akazaliwa mara nyingine, na kutoka hapo akaachana na Katoliki na akaanza kusema mwenye haki hataishi kwa haya mambo tunaambiwa, mambo ya kujitesa, mambo ya kununua wokovu, mambo haya yote ni ya shetani, na hata Pope ndiye mpinga Kristo. Akaanza kusema mwenye haki ataishi kwa imani katika kazi ya msalaba iliyokamilika, ya kwamba wakati Yesu alikufa pale alilipa gharama yote ambayo ilikuwa inahitajika kwa ajili ya wokovu wetu, na hakuna kitu naweza kuchangia. Kila unatakikana kufanya ni kama Ibrahimu, uamini kile Mungu amefanya na Mungu atakuhesabia haki. Na hapo ndipo Luther alianza kuhubiri kuhesabiwa haki kwa imani. Kwa hivyo Yesu Kristo alipokuja hapa ndiye huyo njiwa, na kile ambacho kinakuja kutakaswa hapa ni mwenye dhambi. Yesu alikuja kutafuta kile ambacho kilikuwa kimepotea. Mwenye dhambi anakuja kutakaswa hapa kupitia damu ya Yesu Kristo, na akaja na akafa pale mtini Calvary. Na alipokufa kuna yale mambo matatu yalitoka ndani yake ambaye yanahusika katika kumtakasa biharusi mwenye dhambi na kuleta kuzaliwa mara nyingine. Maana alipochomwa na mkuki, maji na damu na uhai zikatoka ndani yake. Mambo matatu ambayo yanahitajika kumtakasa mwenye dhambi na kisha azaliwe mara nyingine kupitia hayo mambo matatu. Na hakuna njia nyingine. Mwanadamu nabii anasema Mwanadamu amejaribu mambo mengi sana kwenda mbinguni nje ya damu na haiwezekani. Nimrod alikuja akajenga ule mnara, anataka kwenda mbinguni nje ya damu ya Yesu Kristo. Mungu akawatawanya. Anasema watu wamejaribu udikteta, wamejaribu dini, wamejaribu itikadi, wamejaribu mambo mengi, lakini nje ya damu ya Yesu Kristo hakuna wokovu. Na hata wale wa Agano la Kale, wale ambao walikufa wakiwa waaminifu, wakiwa chini ya sadaka za wanyama, walikuwa wanasubiri siku moja mwanakondoo wa Mungu aweze kuja ili aweze kutoa sadaka moja ya kutosha. Walikuwa na hayo matumaini. Ndio sababu ukisoma katika kitabu cha Petro inasema wale wazee kule zamani wakiongozwa na Roho Mtakatifu walikuwa wanatafuta kwa juhudi sana wakati ule wokovu utafunuliwa. Na hiyo ni kusema wakati mwanakondoo wa Mungu atakuja hapa duniani ili aweze kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi. Hawa wazee, maandiko yanasema kulingana na Roho Mtakatifu ambaye alikuwa juu yao, walikuwa wanachunguza sana wakati ambapo ule wokovu utafunuliwa. Na wakati Yesu Kristo alikuja hapa, wokovu ukafunuliwa. Ndio maana mtu kama Simeoni ambaye alikuwa ni mzee, watu walikuwa wanasema mguu mmoja huko kwenye kaburi, lakini unajua huwezi kufa mpaka utimize kusudi la Mungu katika hii dunia, na haijalishi watu watasema nini. Na hiyo ndio sababu Mkristo si mtu wa kusikiza vile watu wanasema, kwa sababu yale mambo mengi watu wanasema, kwanza hawakujui wewe ni nani. Wanaona tu mtu ambaye ana mwili kama wao, hawakujui wewe ni nani. Hawakujui wewe ni nani katika yule mtu wa ndani. Na yale mambo mengi ambayo hutamkwa na watu ni yale yanaitwa negative, ni ya kuvunja moyo, na ukiyasikiza hata imani yako itaanza kufifia. Unatakikana ufunge masikio kwa sababu watu wa lawama ni wengi sana. Na wale wengi ambao utasikia wakiongea si watu ambao wana maneno ya kuinua imani yako, ni watu walio na maneno ya kushusha imani yako. Lazima uzoee mambo hayo na ufunge masikio kana kwamba mambo hayo hayasemwi, na uimarishe nafsi yako kupitia neno ambalo Mungu amefunua. Angalia wakati Yesu alizaliwa na Simeoni alikuwa pale, na Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa amemwahidi ya kwamba hataona mauti mpaka aone Mesia. Na saa ile Yesu Kristo alizaliwa na akaenda kuwekwa wakfu, Biblia inasema Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Simeoni, kamuongoza akapita watoto wote ambao walikuwa wanawekwa wakfu mpaka mahali Yesu Kristo alikuwa. Na wakati alienda akamtoa Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akaja juu yake, akaanza kutabiri, akasema mambo mengi akiwa amevuviwa na Roho Mtakatifu. Mwishowe akasema, nimeona wokovu wako. Ule wokovu wale wazee wa Agano la Kale walikuwa wanatafuta, nimeona wokovu wako, acha niende kwa amani. Baadaye akafa kwa sababu ametimiza kusudi la Mwenyezi Mungu juu ya maisha yake. So Yesu akaja duniani, akawa mtu mkubwa, hatimaye akaingia katika huduma. Lakini hii huduma kilele chake ilikuwa ni kwenda pale msalabani ili aweze kulipa gharama kwa ajili ya dhambi, kwa sababu dhambi ilikuja kupitia kwa damu wakati joka alikuja kwa mwanamke. Unaona? Sasa lazima Mungu atumie damu isiyo na hatia. Wakati watu wa dunia wanasema dawa ya moto ni moto, hawajui wanasema nini, lakini sisi tunajua jambo hilo kiroho, ya kwamba kwa sababu ya damu dhambi ikaingia katika jamii ya binadamu. Sasa inachukua damu ambayo haina dosari, Mwenyezi Mungu aweze kuondoa dhambi ya mwanzo, aweze kukuzaa mara nyingine akitumia damu. Na wakati wa Musa watu walikuwa wanaumwa na nyoka kwa sababu ya kunungunika na wanakufa. Mungu akiwa mwingi wa rehema akamwagiza Musa atengeneze nyoka mwingine wa shaba, ili kila mmoja ambaye anaumwa na yule nyoka wa kawaida wa asili, akimwangalia huyu nyoka wa shaba anapona. Na huyu nyoka wa shaba alikuwa anasimamia nini? Dhambi ikiwa imehukumiwa. Nyoka anasimamia dhambi kutoka bustani ya Edeni, na shaba inasimamia hukumu ya Mungu. Ni kuonesha ni dhambi ikiwa imehukumiwa, na dhambi kuhukumiwa inamaanisha ya kwamba nguvu zake zimeisha. Na hiyo ilifanyika Calvary wakati Yesu Kristo alienda pale mtini. Na ndiyo maana Yesu Kristo anasema katika Yohana 3 ya kwamba kama vile Musa alimuinua yule nyoka jangwani, mwana wa Adamu anaelekea kuinuliwa namna hivyo, ili kwamba kila mmoja amwaminie asipotee, lakini aweze kuwa na uzima wa milele. Unaona? Kwa hivyo kupitia damu ya mwanakondoo tunatakaswa kutokana na dhambi ya asili ambayo iliingia ndani yetu kutokana na damu kuchanganyika pale mwanzo. Yesu kwa hivyo akaja Na akauawa, na maji na damu na uhai zikatoka ndani yake na zikamwagikia kanisa lake. Kanisa ndilo njiwa yule wa pili, na Yesu Kristo ni yule njiwa wa kwanza. Hapo tumesoma katika Walawi 14. Na kanisa likaoshwa, kanisa la kimitume likaoshwa kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Na kwa sababu uhai uko katika damu, huwa tunasema wakati Yesu alikufa na akamwaga damu, aliachilia uhai, na uhai ndio ulirudi siku ya Pentecost kwa namna ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaingia ndani ya kanisa. Kwa hivyo hawa watu wako na damu ya yule njiwa wa kwanza, wako na uzima, wako na uzima wa damu wa yule njiwa wa kwanza. Damu inawatakasa, na kisha damu hiyo inawaletea uhai, na uhai ni Roho Mtakatifu. Wakajazwa na Roho Mtakatifu. Na walipojazwa na Roho Mtakatifu wakawa na uzima wake. Kile ambacho tunaona kikifuata pale ni kitabu cha Matendo. Ni uhai wa Yesu Kristo ukiwa ndani ya kanisa. Ni uhai wa yule njiwa wa kwanza ukiwa ndani ya njiwa huyu wa pili, wakidhihirisha uhai wa yule njiwa wa kwanza. Ndio sababu kule Antioch watu walianza kuita hawa watu wa Kristo, watu wengine wakaanza kuwaita wa Kristo. Na ndio sababu pia waliangalia Yohana na Petro wakaona ni watu ovyo, hawana mambo mengi, hawajui mambo ya kisasa, hawajaendelea, sio wastaarabu, lakini kuna jambo moja dhahiri, wana uzima wa yule mtu, ile ishara. Kwa sababu nabii anasema ishara ikiwekwa ndani yako, token, uhai wa sadaka, utaonekana na watu wengine. Sio kitu unaweza kuficha, ni kitu ambacho wengine wataona. Ingawa hawezi kueleza ni nini ama unaweza kupata namna gani, lakini kwa kweli wataona ya kwamba kuna jambo ambalo unalo ambalo si la kawaida. Wataona uungu katika maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema huwezi kuwasha taa na uweke chini ya debe, kwa sababu wakati unaasha taa, unaasha taa iweze kuletea watu mwangaza. Na Mkristo akiwekwa katika mazingira yoyote anatakiwa kuwa mwangaza wa mahali pale. Na unajua nuru inaangaza vizuri zaidi gizani. Na giza si lile la usiku la kawaida, ni dhambi iliyo katika ulimwengu. Mungu anakuweka katika shule, anakuweka katika ujirani, anakuweka pale kazini, anakuweka popote pale uweze kuwa mwangaza mahali pale, kwa sababu uzima wa mwanakondoo umeingia ndani yako. Ni uhai wa yule njiwa wa kwanza ukiingia ndani yako. Wewe ambao ulikuwa umetakaswa, ulikuwa ni mwenye ukoma, unatakaswa na unapata uhai. Sasa tukiangalia siku ya leo, ndio niweze kumaliza, tunajua ya kwamba nabii anasema neno linamwaga damu. Angalia kwanza katika ule ujumbe ambao unaitwa lile shtaka, indictment, lile shtaka, nabii anasema ameshtaki Laodikia kwa sababu ya kusulubisha neno mara ya pili. Wakati neno lilisulubishwa mara ya kwanza, lilimwaga damu, na hiyo damu ndio iliachilia Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani ya kanisa la kimitume. Na Laodikia katika mvuto wa pili walimkataa Yesu Kristo wakati alikataliwa katika huduma ya ndugu Branham. Na walipomkataa Yesu Kristo, nabii akasema ya kwamba walimsulubisha Kristo mara ya pili. Na wakati alisulubishwa, hapo ndipo mihuri saba ilifunuliwa. Nimewahi kusema wakati mwingine ya kwamba wakati huduma inakataliwa, hapo ndipo inavikwa taji. Na wakati walikataa huduma ya ndugu Branham, hapo ndipo ilivikwa taji. Akaenda kule msitu wa Coronado, akutane na malaika saba, apatiwe ujumbe wa mihuri saba. Na Coronado ni Spanish, ni lugha ya Hispaniola, na inamaanisha ni kuvikwa taji. Na huduma yake inavikwa taji ambayo imekataliwa, na si yeye amekataliwa hasa, ni Kristo ambaye alikuwa anamtumia alikataliwa. Na nabii anasema wakati madhehebu yalikataa neno, lilianza kumwaga damu, mihuri saba ikafunuliwa, tukawa na neno ambalo linamwaga damu. Si kwamba Yesu amekufa mara nyingine siku ya leo, kwa sababu hafi mara nyingine. Ni kama tu vile nabii anasema katika ujumbe wa sikukuu ya Baragumu, wakati Musa na Elija watakuja kuhubiri mwanakondoo kwa wana wa Israeli, si kwamba, na itakuwa ni siku ya upatanisho, si kwamba ni Kristo anakufa tena. Nabii anasema it is not a killing of the sacrifice. Si Kristo anakufa tena, sadaka ni moja, ni wao walifungwa macho. Sasa kupitia ule ujumbe watapatiwa dawa ya macho, wafunguke macho waone ile sadaka baba zao walikataa kule zamani, kule Calvary, waweze kupokea hiyo sadaka.
Na anasema ya kwamba wataamini ujumbe huo na kubatizwa ndani ya maji kwa jina la Yesu Kristo na wajazwe na Roho Mtakatifu ambao ni muhuri wa Mungu. Ndio maana Mungu alisimamisha vita vya kwanza vya ulimwengu. Ufunuo 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Watumishi watiwe muhuri wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, lakini hawajatua muhuri kwa sababu hiyo itafanyika baada ya biharusi kunyakuliwa. Nabii anasema si sadaka inauawa tena kwa sababu Yesu hawezi kufa mara mbili. Na wakati Musa aligonga mwamba mara ya pili alifanya kosa kubwa sana, kwa sababu alionyesha udhaifu wa ile sadaka ya Yesu Kristo, na sadaka sio dhaifu. Na ndio sababu Mungu alimwambia hutaingia katika nchi ya ahadi. Na muhuri wa saba ni sawa na baragumu ya saba, ila tu baragumu ya saba ni kwa wana wa Israeli, muhuri wa saba ni kwa biharusi wa mataifa. Kwa hivyo pia chini ya muhuri wa saba tunapata upatanisho, neno ambalo linamwaga damu, na si kwamba ni Kristo anauawa tena, hata na sisi. Angalia hapa vile Israeli walipigwa na upofu wasipate ukombozi, hata na Wakristo kupitia nyakati za kanisa walipata pazia ya kanuni za imani. Nabii anasema veil of traditions, pazia ya kanuni za imani. Na hiyo pazia ndiyo Mungu amekuja kuondoa siku ya leo kupitia kufunuliwa kwa neno, kupitia malaika wa saba, mjumbe wa kanisa, ili tuweze kuona ile sadaka ya asili vile Yesu alivyokufa. Na anasema ni sadaka ambayo inakuja kwa njia ya neno na inamwaga damu. Kwa hivyo njiwa pia ameuawa siku yetu kwa kufunuliwa kwa neno, ili damu yake iweze kutumwagikia sisi. Unaona, damu itumwagikie sisi, na kutoka hapa tuweze kuenda katika ulimwengu tukiwa na damu ya yule njiwa wa kwanza, tukisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hebu tusome nukuu ya ujumbe. Kristo ndiyo siri ya Mungu iliyofunuliwa. Ningetaka tusome hapa kidogo vile anavyosema. Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Aya ya ngapi? 587. Ni ujumbe mrefu. Nasema hivi: then we stand justified in the presence of God. Tunasimama kama tumehesabiwa haki mbele ya Mungu. As a drop of ink dropping into a tub full of bleach. Ehe. Kama tone la rangi likianguka katika tuseme ni basin ama tuseme ni kifaa ambacho kimejaa ile kemikali ya kuvunjavunja rangi, tuseme kama Jik kwa mfano. You will never find the stain of the ink no more. Hutawahi kuona hiyo rangi tena. It went somewhere. Imeenda mahali fulani. It will never come back again. Na haitawahi kurudi. And when man is truly redeemed, na wakati mtu kwa kweli anakombolewa, that predestinated seed that sees it and accepts it, huyo mteule ambaye alikusudiwa uzima, huyo mbegu, huyo ambaye ni mbegu na alikusudiwa kutoka mwanzo, wakati analiona jambo hili na kulikubali, his sins are demolished. Dhambi zake zinaondolewa kabisa. His sins are demolished. It is gone, zinaenda, it is separated, anatenganishwa nazo. It is dropped in the ink of the blood of Jesus Christ, zinatupwa katika damu, wino wa damu ya Yesu Kristo, and is never to be remembered no more, na hakuna kukumbuka tena. God forgets it. Mungu analisahau. And he stands as a son and daughter of God, na anasimama pale kama mwana na binti ya Mungu in the presence of God, katika uwepo wa Mungu. Amen and amen. Now we are the sons of God. Sasa sisi ni wana wa Mungu. Not we will be, si kwamba siku moja tutakuwa, we are. Now we are redeemed. Saa hizi tumekombolewa. Kitu cha kwanza nabii anasema wakati ufunuo unaletwa, na tunasema ya kwamba ni neno ambalo linamwaga damu, na unajaliwa kuona hili jambo, damu inatokea na inaondoa dhambi zako zote. Anasema your sins are demolished. Dhambi zako zote zinaangamizwa kupitia hii damu ya mwanakondoo. Kwa hivyo ni neno hili ambalo limefunuliwa ndiye njiwa ambaye ameuawa katika siku yetu, na damu yake inamwagika, inakuja juu ya biharusi, inaondoa ukoma. Na tumesema ukoma unatokana na kula chakula ambacho hakifai, kile ambacho tumekula katika madhehebu. Unaona? Na hilo jambo linaondolewa, ukoma unaondolewa.
Na ukisha kuondolewa, ule uhai wa ile damu unaingia ndani yetu. Na kutoka hapo you fly away, unapaa kule hewani, kwa sababu walikuwa wanaachilia huyu njiwa wa pili anaenda kule nyikani, damu ikimiminika kutoka kwake. Na hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba wakati uhai wa damu ya yule njiwa wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo unakuja juu yako, ukoma unaondolewa, na kisha sasa wewe unaruka, unaenda zako, wewe unakuwa, hiyo maana ya kuruka ni kusema wewe ni shahidi wa Bwana Yesu Kristo. Unaenda kila mahali ukiwa na damu ya yule njiwa wa kwanza, ukiwa shahidi wa Bwana Yesu Kristo, ukileta injili, ukionyesha nuru, ukiwa na uhai wa yule mwenzako, the mate. Nabii anasema the mate. Unaona jambo hilo? Unaenda kila mahali ukiwa ni shahidi. Na hiyo ndio sababu mitume waliambiwa, mkijazwa na Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu kila wakati, kila mahali. In other words, mtapuruka kila mahali mkileta injili hii, mkianzia Jerusalem na kwenda Judea na kwenda Samaria na dunia yote, as doves, mkiwa na uhai wa yule njiwa wa kwanza. Hiyo ndiyo maana yake. Na unajua saa ile bi harusi anashuhudia hili neno, ama wewe unashuhudia mtu neno, unajua ni damu ya Yesu Kristo inaongea. Sijui kama unajua hayo, kwa sababu Biblia inasema damu huongea. Hiyo ni damu inaongea, the voice of the blood. Damu iko wapi siku ya leo? Iko ndani ya bi harusi. Na si ajabu hata nabii anasema wakati tutakuwa tukienda katika unyakuo, wakati tutakuwa tukienda katika unyakuo, tutaonesha damu ya Yesu Kristo katika vifua vyetu. Na hiyo damu ni uhai wa neno la siku yako. Ni Roho Mtakatifu akiwa amehuisha neno katika siku yako. Hiyo ndiyo damu ya Yesu Kristo. Amen church. Ni damu ya Yesu Kristo katika kifua chako. Na Mungu atusaidie sana. Neno linamwaga damu siku ya leo. Linaachilia Roho Mtakatifu. Anakuja kwa huyu njiwa mwingine. Njiwa wa kwanza ni Yesu Kristo, ili uweze kubeba damu yake katika ulimwengu. Na hiyo ni kuleta injili ya Yesu Kristo. Na ndiyo sababu nabii anasema ukila kitabu utakuwa sauti yake hapa duniani. Na anasema bi harusi atakuwa sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Ni huyu njiwa akionyesha uhai wa yule njiwa wa kwanza, kwa sababu amemwagikiwa na ile damu, na uhai uko katika damu. Roho Mtakatifu anatokana na damu kumwagika. Damu ikimwagika inaachilia uhai wa Roho Mtakatifu ili uenende kila mahali ukionyesha uhai wa yule njiwa wa kwanza ambaye ni mwenzio wa ndoa. Haleluya. Na ukiwa na hii damu inakufanya wewe ni kuhani. Wewe ni kuhani, unasimama katika pengo. Vile Ibrahimu alisimama katika pengo akaanza kuomba kwa ajili ya Lut, maana Lut angeangamizwa kule Sodoma. Ukiwa na hii damu, na unajua hapa damu hatuongei juu ya kemikali, tunaongea juu ya Roho Mtakatifu, uhai wa damu, unakuwa ni kuhani ambaye anasimama katika pengo. Ndio sababu unaona wenzetu ambao hawajaokolewa, wale ambao hawajaokolewa wenzetu, tunasema hivi, sisi ndio tunasimama katika pengo ili tuweze kuwaleta huku ndani. Mnaamini tuko na uwezo wa kuwaleta huku ndani? Tuko na uwezo, si wa kibinadamu, lakini kwa sababu ya uhai wa damu. Sasa fikiria jambo hilo, ni mtu ambaye alikuwa na ukomo wa kiroho, umetakaswa kiasi cha kuwa kuhani, unasimama katika pengo kwa ajili ya wengine, na unakuwa sauti ya Mungu hapa duniani. Ukienda kila mahali, ukiwa shahidi wa Bwana Yesu Kristo, ukiwa na damu ya yule njiwa wa kwanza. Kwa sababu yale mambo ya Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya, na Agano Jipya ni uhalisi. Na siku ya leo tuko na mambo halisi kabisa, na Roho Mtakatifu malaika wa Bwana yuko miongoni mwetu aweze kutekeleza mambo hayo. Yasiwe ni hadithi, lakini yawe ni jambo ambalo liko hai ndani ya kila mmoja wetu. Mnaamini Roho Mtakatifu? Mnaamini uwepo wa nguzo ya moto? Nguzo ya moto isipokuweko miongoni mwa watu, hakuna kitu yanaweza kurithi, kwa sababu nguzo ya moto, nabii anasema, ndiye mtekelezaji wa ahadi. Yeye ndiye anatekeleza kila kitu ambacho Mungu amesema katika neno. Madai ya Biblia yanatekelezwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu ili tuweze kurithi yale yote ambayo yamesemekana pale. Amen church. Hallelujah. Acheni tuombe. Acheni tuombe.
Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tunalienzi jina lako na tunasema unastahili. Asante Bwana kwa sababu ya neno. Asante kwa sababu ya damu ya mwanakondoo ambayo inaosha dhambi zetu, ambayo inatakasa mwenye ukoma, na ukoma unasimamia dhambi na kuleta uzima wa Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja wetu. Tunahimidi jina lako Bwana, nikiomba damu hii Bwana imiminike juu ya kila mmoja na kuondoa dhambi na kuondoa hatia, ili Bwana Yesu Kristo uzima huu tusaidie kwenda kila mahali tukiwa mashahidi wa Bwana Yesu Kristo, tukiwa na uhai wa Yesu Kristo, tukionyesha haki yake hapa duniani, kwa sababu unasema bi harusi atakuwa sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Ninaomba umtembelee kila mmoja na utakase nafsi yake Bwana. Tunasalimisha yote mikononi mwako na ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen.